Tajiri.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh uko. Unaona umekuja hivi nikasema tuje tukucheki.
Ah. Angalia angalia hapa.
Ndio.
Kwema.
Kama kawa.
Sasa hapa kuna vitu vinatakiwa vikachukuliwe ili tumalizie huko. Kuna simenti kwa ajili ya kupigia plasta huku, mchanga. Kwa kuna vitu vingi vya kwenda kuchukua.
Ah.
Kwa sema sasa wewe mtu wenyewe ukitoka unakuwa umetokaga.
Sawa. Kwa hiyo mlikuwa mnahitaji nini?
Labda ni muorozeshe.
Hiyo mwambie.
Hapa tulikuwa tunahitaji simenti lori mbili, lori tatu kwa sababu
Simenti. Ah, simenti.
Tatu napiga na kule kwenye kalo kule.
tutapiga na nje ndani. Simenti lori tatu, nini mchanga lori tatu, simenti mifuko 50 na 60 tatu hiyo tufanye for emergency. Mifuko 60, nondo milimita 12, binding wire 2x2 kwa ajili ya kupiga bundling na 4x2 kwa ajili ya fascia board zile, umeona PVC kwa ajili ya kupiga humu pembeni, gypsum board zile, gypsum powder, umeona bwana, screw za gypsum zile, misumari bado, misumari nchi 2.5 kwa nchi 3.
Misumari umetaja? Umalizie malizie bwana.
Sawa.
Na changalawe za Lugoba zile, kokoto za Lugoba zile nyeusi.
Ya
Sawa. Sawa. Hilo limeisha.
Sasa mimi nilikuwa nasema kitu kimoja, mimi nilikuwa nawaza, unajua hivi vitu tunashauriana.
Hilo.
kabisa.
Unajua mchanga kama unasema una yani mchanga mzuri, mchanga mzuri unapatikana Kigogo, Mto Msimbazi.
Okay.
Mto Msimbazi ule mchanga wake uko makini. Au tukachukulia pale Jangwani, mimi pale nina watu. Kwa pale labda nikupiga simu tu zinakuja lori mbili Jangwani.
Pap chapwe.
Kwa sababu pale lori wanauza 127,000.
Mchanga wewe nyinyi msijali. Mchanga
Pale wanauza bei rahisi pale kwa sababu lori si wanauza 150,000, pale 127,000.
mimi na jamaa wangu anaitwa Sungo. Huyo unaona swala la mchanga itakuwa limekwisha. Huyo ataleta mchanga mnaoutaka. Sawa, tena hapa ngoja tu nitafute mazingira mazuri hapa nimpigie ili afanye kila kitu. Sungo ataleta mchanga hapa wa kutosha. Sababu yule ana yule ana nini, ana kampuni kabisa ya masuala hayo, na ni rafiki yangu kweli kweli, tumesoma wote, tunajuana na analifahamu tukio tunalolifanya hapa. Kwa hiyo kuhusu na masuala ya mchanga ni mimi tu kupiga simu.
Okay.
Asa umesikia mkuu? Samahani kidogo. Pia hapa mbao.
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 Ah, mbao. Mbao sio shida. Nataka mbao ngapi? Mbao ngapi nataka?
Hapo. Wow, kuna sehemu si tunajua mninga inakopatikana, mbao ya mninga.
Classic ile yenyewe.
Ambayo tungepata 2x2 kwa hapa frame yake ilivyo 50 tunatengeneza kenchi. Sawa. 12 tunalaza kwa ajili ya bundling. Alafu tupata 4x2 kwa ajili ya kupiga fascia board. Unaelewa. Kwa hiyo hapo sana sana
Yaani wewe mtajie tu bajeti ya mbao ili sisi tuta fix wenyewe kwa juu.
bajeti kwa sababu yule mimi sinaongea naye, yule mtu anatoka shamba na yule si ana gari kubwa. Kwa pale ile haraka haraka tu kwa mbao zinazohitajika pale ni 225,000 ambazo kikawaida tuseme ungeenda kununua mwenyewe hapo ungechukua mpaka 400,000.
Basi. Napigwa.
Na si vijana tunasaidiana.
Kweli. Sasa kuhusiana na swala la mbao hilo limekuisha. Hilo limekuisha na rafiki yangu mmoja Keito, yule anauza mbao pale Vingunguti. Kwa hiyo nitamcheki.
Lakini sawa kama huyo Keito yeye yupo hapo na yeye atakuja nayo sio atafanyaje? Basi hapo tungechukua na nini? Yaani hapo hela kwa ajili ya usafiri.
Usafiri.
Hela kwa sababu ya usafiri na kutoka, umesema yuko wapi Buguruni?
Yuko Vingunguti.
Vingunguti, yuko Vingunguti. Vingunguti pale Kenta mpaka hapa sema tunaongea naye yule mwanetu 80,000.
Mwanetu sana 81.
80,000.
Sema sasa yule ana vijana pale wanasafirisha mizigo popote pale unapotaka.
Yaani tena mimi nampigia tu simu kwa sababu ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo anaweza akaita mzigo nikafanya mambo yangu afu nikamlipa hata baada ya wiki mbili mbele. Kwa sababu ni rafiki yangu sana.
Tumeshibana.
Sana, yaani ni rafiki yangu.
Basi tungechukua tu hizo simenti na hizo kokoto, si tukaanza mambo mengine. Yaani we tupe tu hiyo keshi sisi
Na simenti sisi tunaenda kufuata pale pale kiwandani.
hapa.
Ah, simenti.
Na kwa bei ya kiwandani si unajua. Kwa hiyo mifuko hiyo 60 na ngapi hiyo kwa pale lazima. Yaani amna lazima wanaweza kufanya kwa, yaani watafanya kwa bei ya affordable. Sisi hapo ungetugea nani? Tuge 300,000 sisi tunapata na kokoto.
Tunapata pale au sikia eke 400.
We hela hapo lazima ingekuwa 500,000. Si mifuko 60 na ngapi?
5 65 62.
500,000. 500,000 hapo tunapata na kokoto kwa sisi.
Ngoja nimcheki Pongo. Pongo anafanya kazi Lino kule ya nani ya wapi ile? Kule Madale kule kama unataka kwenda nani Tegeta. Mcheki Pongo pale kwa sababu ni rafiki yangu sana, yupo pale kwenye kiwanda cha simenti.
Bosi, we una washikaji wengi wa hardware eh?
Kwa hiyo mimi nilisoma na watu makini, alafu wengi sasa wamejiajiri wenyewe.
Una mshikaji anafanya kazi kiwanda cha chuma, nondo nondo hizi.
Nondo nondo na mwanangu tu yule nani huyo. Yule nani? Maarufu sana anauza za duka la nini hapo nani sasa hivi tu anatumia jina gani kwenye duka lake ile sio nani?
Sio anauza nondo.
Anauza nondo, yaani vifaa vyote vya ujenzi sio nondo.
Kwa hiyo atakuletea nondo za nani mita 12 atakuletea.
Nondo nazo analeta.
Yaani yule nyinyi ni kuniandikia tu kwamba tunahitaji nondo kadhaa, tunahitaji PVC.
Tunahitaji nondo, tunataka nondo 52 kwa ajili ya kwenye nguzo.
Sawa, hiyo imekwisha, hiyo imekwisha, italetwa hadi hapa.
Hauna mtu ambaye labda binding wire zile.
Wapo, sio mtu, wapo wengi wengi.
Na binding wire zile zinatakiwa zile kilo 6.
Kilo 6, sawa, hiyo imekwisha.
Misumari
Misumari.
Sasa mniandikie kwenye karatasi ili niweze kupita.
awe claim mtu. Yaani kama unaweza kuwa na watu hao wote we claim, au kwani wewe unaendelea na ujenzi?
Na.
Yaani umesikia?
Wewe tafuta mtu wa kumalizia. Sikia, tafuta mtu wa
Au mnitumie message.
Hao wanaso wanaweza wakawa na mafundi pia.
kumalizia. Tafuta tu wanaweza kawa na mafundi hapo akamalizia. Hiyo si unakuwa una nini hapa ilikobakia kuwezeka tu.
Wakaja peke yako.
Kibakia kuwezeka tu.
Nilikuwa nataka mniorozeshe.
Wewe unachokitaka nini bwana? Acha maisha ya ajabu. Wewe nisikilize blaza. Usije ukaona labda sisi hata maisha yako unaishi sisi hatuyapendi. Sawa sawa. Unakuja na kigari chako hapo tunakuangalia, unakula samaki mkubwa tunakuangalia, hakuna siku yoyote mtu alokuongelea chochote kwa sababu wewe ni maisha yako. Sisi tunakula kazini kwetu. Sisi hapa tunakula kazini kwetu. Wewe unavyojua mimi labda nikikwambia ngoja nikwambie, wewe unamlipa nani bwana?
Lakini mimi siwalipi.
Unamlipa nani wewe kazi unafanya unafikiri ndio hivyo? Wewe mimi nikikwambia eti nini uloli la mchanga 127,000, hakuna sehemu utakopata kwa 127,000, hakuna.
Lazima tujiongeze.
Ila mimi najua kuna watu nikiongea nao naongea nao vipi, mvua zimenyesha, michanga ipo mitaani, ni kuingiza lori kubeba kuleta hapa. Yaani mtu hata shilingi 12,000 13,000 watu wasipate wakagawana hata 6 6, unabana mpaka penati. Wewe ukiambiwa mchanga una mwanao, ukiambiwa simenti una mwanao, mbao una mwanao, sisi afanya kazi na wanao sasa. Chukua wanao fanya nao kazi.
Sasa tatizo liko wapi hapa?
Hatutaki. Hatutaki.
Tatizo lipo lioni tu.
Hatutaki. Hatutaki. Tafuta wanao fanyeni kazi, twenzetu mwana.
Kwa hiyo mnataka kuniambia amalizi tena?
Hata mwisho leo hakuna mtu yote anafanya kazi, hakuna mtu yote anafanya kazi hapo. Wewe fanya kimpango wako na mchongo wako. Hakuna mtu yote anafanya. Twenzetu mwanangu. Twenzetu.
Sema tunaweza tukaendelea kwa sababu mimi mwenyewe na mchizi anaweza akaja akareplace.
Jay. Jay.
Akachukua nafasi ya huyu.
Naye fundi sana.
Basi sawa.
Jay, tuondoke.
Sema tu inabidi uwe mwaminifu kwangu mimi basi.
Sawa, wewe muite mwanao ili mje kumalizia hapo.
Jay, tukaze.
Bwana wewe nenda.
Tukaze, tuondoke, tukaze.
Mimi namalizana naye tu.
Jay, tuwe na msimamo, tukaze, tuondoke.
Umesikia, njoo tuzungumze. Sawa,
Ndio maana
Wakusmata.
kama.
yupo, yani mimi nikimpigia tu simu.
Jay. Jay mikazo. Daja ndafuta rafiki na mabosi. Jay kaza. Nige fana langu.